Jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa maana hiyo, ninyi kama waandishi wa habari, ninyi kama vyombo vya habari, mna wajibu na dhima ya kuzuia na kupambana na rushwa katika chaguzi ambazo tunatarajia mbele yetu, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwakani. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza a, wananchi ndio chimbuko la mamlaka ya utawala wa nchi na kwamba serikali itapata mamlaka kutoka kwao. Wananchi ndio chimbuko la mamlaka ya utawala wa nchi na kwamba serikali itapata mamlaka kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wanaipaje serikali mamlaka? Tunasema nchi yenye demokrasia ya kweli huzingatia, kuhimiza na kuruhusu haki za kiraia na kisiasa kama vile uhuru wa kusema, uhuru wa kukusanyika, kutoa maoni, kuabudu na kushiriki, kusisitiza utawala wa sheria, utawala walio wengi pamoja na kuheshimu haki za wananchi. Tunasema uchaguzi wa viongozi ni muhimu kwa vile unagusa maisha ya wananchi, na vitendo vya rushwa na makosa mengine yanayofanyika wakati wa uchaguzi wa viongozi yanaharibu mchakato wa uchaguzi na kuwanyima haki baadhi ya wagombea ambao wangesaidia kuleta maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo katika huu mchakato wa uchaguzi ambao sasa ndio chanzo cha kukasimu madaraka ya wananchi kwa viongozi wanaowachagua, unakuwa sasa hauwapi haki wananchi vinapokuwepo vitendo vya rushwa na makosa mengine yanayoendana na hayo. Kwa hiyo dhima yetu kwenye hili ni kwamba tunataka wananchi waelewe kuwa baadhi ya wanasiasa hupenda kutumia rushwa ili kuingia madarakani kwa kuwarubuni wapiga kura ili wawachague. Wananchi waweze kuelewa kwamba viongozi wa namna hiyo sio viongozi bora, na endapo watawapa kura zao watarajie kwamba hawatapata maendeleo yaliyokusudiwa. Uchaguzi ni fursa au mchakato ambao watu wa eneo la uchaguzi wanaitumia kutafakari mustakabali wa maendeleo yao katika eneo hilo. Ni fursa ya kuainisha changamoto zote zinazoikabili jamii inayoishi kwenye eneo hilo kwa kuangalia mahitaji ya eneo lao, kwa mfano mahitaji ya barabara, mahitaji ya maji, mahitaji ya zahanati, mahitaji ya madarasa na kadhalika. Kwa hiyo viongozi tunaotarajia wachaguliwe ni wale ambao wanaziona hizi changamoto na wana maono ya kuweza kutekeleza yale ambayo jamii ina ndoto ya kuyapata. Sasa kama mchakato wa uchaguzi utaingiliwa na rushwa, ina maana ndoto za wananchi hazitaweza kutimia. Kile walichotarajia katika kuwaletea maendeleo kama barabara, maji, elimu na kadhalika vitakuwa vinaishia hewani. Kwa nini tunafanya uchaguzi? Lengo kuu la kufanya uchaguzi ni kupata viongozi waadilifu watakayojali maslahi ya jamii kwa kuhakikisha wanawaongoza wananchi kuweka mipango ya kuendeleza eneo lao na kuisimamia. Pia kuwasaidia wananchi kutumia fursa zilizopo kwa maendeleo yao kama upatikanaji wa ajira kwa vijana, kutatua matatizo ya migogoro ya ardhi na kadhalika.
Kwa hiyo tunatarajia ninyi kama waandishi wa habari kwamba mtatumia fursa zenu sasa kuwaeleza wananchi kwamba baadhi ya wanasiasa hupenda kutumia rushwa ili kuingia madaraka, na wananchi waelezwe pia madhara ya rushwa katika uchaguzi, kwamba waone thamani ya rushwa ya kura yao kuliko kuthamini rushwa ya kinywaji, soda, t-shirt au kanga au kitenge na kumpa kura mtu ambaye hastahiki. Kwa hiyo ni dhima ya wanahabari kuweza kuwaelezea wananchi umuhimu wa uchaguzi na umuhimu wa wao kufahamu thamani ya kura yao, kwamba wasiwe na ile dhana kwamba kwenye mchakato wa uchaguzi ni kama gulio la kuuza na kununua rushwa, kununua kura. Hapana. Kwenye uchaguzi ni mahali ambapo tunatafuta kupata viongozi bora bila kuhongwa na chochote na bila anayeomba kuchaguliwa kutoa chochote. Ninyi kama wanahabari mna wajibu gani sasa wa kuweza kuzuia rushwa katika chaguzi ambazo tunatarajia zitafanyika mwaka huu na mwaka kesho? Isije ikafika mahali wanahabari mkajiona mpo nje ya mapambano. Wanahabari ifike mahali mjione ni sehemu ya jamii ambayo inapaswa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwenye chaguzi zetu rushwa haitamalaki. Na pale mnapobaini vitendo vya rushwa, tutakubaliana sasa tunafanya nini, tunawasilianaje, tunahabarishana vipi, kufanya research na kuona yale makambi ambayo labda kwenye chaguzi hizi za serikali za mitaa watu wanaanza kujipanga kwa uchaguzi ujao, uchaguzi mkuu, si ndio? Watu wanajipanga. Kwa hiyo wanaweza wakaanza kupanga safu zao kutoka huku chini kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kwenye mitaa, wahakikishe wanaweka viongozi ambao mwisho wa siku wanakuja kuwapigia kura za maoni, mwisho wa siku wanakuja kuwasapoti. Na katika kuwapanga huko, sisi tunaamini kuna kuwepo na mianya ya rushwa. Lakini pia na sisi kama waandishi wa habari tunatarajia kwamba tutatimiza maadili yetu ya uandishi wa habari. Tusikubali kuingia katika makundi ya kutumika. Tusikubali kuingia katika makundi ya kutumika. Wanahabari wanaingiaje kwenye makundi ya kutumika? Ni kwamba wagombea wanaweza wakachukua baadhi ya wanahabari ili kuwaandika vizuri, kuwapamba, ili hali sifa wanazomrundikia mgombea hana. Lakini pia wanaweza wakatumika vibaya waandishi ambao sio waadilifu, na ndio maana leo tuko hapa. Naweza kutumika vibaya kwa kumwandika vibaya mgombea fulani kwa lengo tu la kumchafua, ili yule ambaye anampendelea kwa namna moja au nyingine asiweze kupata pingamizi kubwa kwenye kinyang'anyiro hicho. Kwa hiyo sisi rai yetu pia itakuwa kwamba waandishi wa habari tuweze kuendana na maadili ya uandishi wa habari. Kama ni story zinaandikwa kuhusu uchaguzi, basi ziwe ni balanced story. Umesikia ya huyu, unauliza na upande wa pili, ukiandika sasa story inakuwa sasa imebeba pande zote.